Mimi naitwa Dora Samuel Temba, ni mchungaji, makamu wa rais wa UAG, taasisi ambayo inayoshughulika na Umoja wa Amani. Ndoa yetu sasa hivi ina miaka 50. Tunamshukuru Mungu kwamba ya kwanza ambao nilikutana na mume wangu, nilikutana naye, tulianza mahusiano ya urafiki kwa muda, baadaye tukaja tukakutana naye, na baada ya kukutana, kwa sababu tulishaanza kuwasiliana kwa muda, kwa picha, kwa barua na mawasiliano, basi aliponiambia mimi nataka kukuoa, tulikubaliana, tukaanza maandalizi.
Tumefikia siku ya leo.
Siku ya kwanza mume wangu aliponiambia nataka uwe mke wangu, nimwambia tumwombe Mungu akituwezesha basi utakuwa mume wangu, ili tuendelee kumwomba Mungu aweze kutujibu jibu lililo sahihi. Kama unavyojua mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo baada ya hapo tuliendelea na maombi mpaka siku ambao tulikubaliana kwamba tuanze mambo ya maandalizi ya ndoa yetu.
Tulikuwa na urafiki kama mwaka mzima.
Sababu kama unavyojua kwenye ndoa, wewe umetoka kwenye tabia ulizolelewa na mzazi wako na mume anatoka kwenye tabia aliyolelewa na mzazi wake. Mnakutana kwa pamoja, lakini mnapomtegemea Mungu na kuwa wavumilivu na kumchukulia mwenzako kwa yale aliyo jinsi alivyo, basi ndoa ni nzuri na inapendeza. Ndio maana mpaka leo tunaishi vizuri, tunaheshimiana, tunapendana kwa sababu tunamtegemea Mungu na tumevumiliana mpaka leo.
Miaka 50
Ya ndoa, niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza mambo mengi sana na nina uwezo hata wa kuweza kumsaidia mtu aliyeko kwenye ndoa, kwa sababu katika miaka 50 nimejifunza mambo mengi sana ambayo yananifanya kwamba nielewe kwamba maana ya ndoa ni nini.
Naona kwamba mambo ya hela wala nini sikulijali sana, kwa sababu nilichotaka ni kupata mchumba, na mchumba nikampata, nikamchunguza, nikaona anafaa, na mambo ya hela asingekuwa nayo kwa sababu alikuwa hafanyi kazi wala hakukuwa kwenye familia ambayo ni tajiri sana, kwamba labda ina hela nyingi au vipi. Kwa hiyo na wazazi washaniruhusu kwamba sasa unaweza ukatafuta mwenzi wa maisha. Na utaratibu wa kwetu sisi Wapare, unaambiwa ujiandae nyumbani, uandae kama wewe umejengwa labda ndio na sehemu yako, una nyumba nini na nini. Kwa hiyo vitu vya nyumbani vile vya muhimu vile nilishaanza kuviandaa. Tangu tumeoana tumekaa pamoja vizuri, tumeishi vizuri, tumekuwa na kipindi kizuri kusema kweli cha kujifunza mengi kati yetu, kila mmoja anajifunza mwenzie, na mpaka tukafahamiana vizuri na tukaendelea kuishi vizuri na kuelewana kiasi cha kufanya ndoa iwe ni nzuri kiasi fulani na maisha yawe mazuri. Kwa hiyo miaka yote 50 tumekutana na mengi, changamoto nyingi katikati ya maisha, lakini Mungu amekuwa katikati yetu akatusaidia tukaweza kuzikabili zile changamoto na tukakamilisha kipindi hichi ambacho bila kutegemea kusema kweli miaka ikawa imekamilika, tukafikia miaka 50. Ambayo tuliona ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu sana kufikia hatua hiyo, na tukaona tufanye sherehe kama ambavyo umeona. Vijana wanaotaka kuingia kwenye ndoa na washauri wafanye utafiti mzuri, wafanye maamuzi yaliyokamilika na wahakikishe wanampata yule ambaye haswa anakusudiwa, ili kwamba waweze kuishi vizuri na kwamba wasichukulie kwamba ni njia rahisi kuishi maisha yote ya ndoa. Hamna wepesi, bali kuna changamoto nyingi, kuna milima na mabonde. Kwa hiyo katikati ya njia hiyo wajue kwamba kuna haja ya kuvumiliana na kupeana nafasi kila mmoja, ili kwamba apate kumsaidia kutoa mawazo na kushiriki katika kuendesha ile hali. Ninapokuwa nafanya yeye alikuwa na njia zake za kutafuta tafuta mapato, kwa njia zake ndogo ndogo za na mimi nafanya kazi za ofisini huko, naleta kipato ambacho kilisaidia kutunza nyumba na kutunza watoto, kusomesha watoto na yote yaliyosalia. Lakini na yeye kile kilichopatikana kimekuwa ni chetu kwa pamoja, sio cha mmoja, sio cha mama au cha baba. Kile kilichopatikana ni cha pamoja.
Baba alivyokuwa anaenda hata akirudi hana, kwa namchukulia vizuri tu kwa sababu Tushaishi muda mrefu, tunajua maisha ni nini. Akiwa nacho ninajua, akiwa hana ninajua.
Jambo la muhimu hapa ni kuheshimiana, heshima kwa ndoa. Kila mmoja amheshimu mwenzie na kuona kwamba kila mmoja ni chombo maalum cha ndoa hii, na kwamba vikiungana vyote viwili ndio inaunda kitu kimoja cha mume na mke, kwa hiyo kitu kimoja. Na hasa kujaliana, kujali, kila mmoja amjali mwenzie na ajali anachokifanya, na washauriane vizuri ili kuleta maendeleo. Kama hamuaminiani, basi inakuwa ni mwanzo wa matatizo. Kwa hiyo unaweza hata kumfuatilia hata akienda sokoni, mtu unafuata nyuma au unapanda juu ya mtu kuangalia kwamba anakwenda soko gani na ameongea na nani au anafanya nini. Sasa pale inakuwa ni kutokuaminiana. Imani ikishaondoka katika ndoa, basi nyumba hiyo lazima itaanguka. Hayo ndoa hiyo haitasimama. Simu kama hivyo ninavyosema, kwanza kuzimu kuangalia huyu nani kapiga, amesema nini au ameandika nini, hayo yote ni kutokuaminiana. Mtu mnayeaminiana, simu inalia hapo na inapokea tu, hata kama ni ya kwake, naweza nikaipokea na nikamjibu huyo alipiga, tukaelewana vizuri, nikamwelewesha kwamba mwenzangu yuko wapi, na yeye kama yangu ikalia hapo anaweza akapokea, si hakatazwi, kwa sababu tumefikia hatua ya kuaminiana kiasi hicho kwamba hakuna wasiwasi wa mmoja kusheki na kwenda pande wa pili. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na maisha mazuri ambayo yanakuwa ni kielelezo kwa watoto, ili nao wasije wakapata mafundisho yasiyofaa hata katika ndoa zao. Kwa hiyo tunavyoishi sisi na wao wanajifunza na wataendelea kuishi hivyo hata wakati wa ndoa zao, ili kwamba zije zikuwa nzuri kama hivi ya kwetu ilivyokuwa na kufikia hatua ya kukamilisha miaka 50. Kufika miaka 50 sio jambo rahisi hata kidogo katika ndoa hizi kama za siku hizi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba imefikia hivyo sisi na watoto wetu watakuwa wamejifunza na wataiga kile walichokiona tulichokifanya, ili nao wakakifanya huko mbeleni katika maisha yao.
Raha ya watoto ni waone wazazi wakiishi vizuri, na hilo ndilo tulikuwa tunamuomba Mungu kila wakati, Mungu atupe kuishi vizuri ili watoto waweze kujifunza kitu ambacho nacho kitawasaidia kwenye ndoa zao. Na wanakiri kabisa hata watoto kwamba wanachokiona kwetu kitakwenda kuwasaidia, kinawasaidia na kitaendelea kuwasaidia kwenye ndoa zao. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Sasa hivi tumekamilisha miaka 50. Kama Mungu ataendelea kutupa uhai tukakamilisha tukafika miaka 75, tutafanya sherehe nyingine kubwa, tena kubwa zaidi ya hii. Ingawa ni sijui, maana miguu imeanza kuchoka na nini, sijui kama tutaweza kufikia kwa 75, lakini tukifika, kama Mungu atatufikisha, tutafanya sherehe nyingine kubwa kubwa sana zaidi ya hii. Na vile vile hata kama tutaendelea, maana tunafanya kila baada ya miaka 25 tunafanya sherehe. 25 ya kwanza tulifanya. Sasa ikafika 25 ya pili ni hii 50. Kama 25 ya pengine itafanyika hii itafika miaka itafika 70. Kama tutaendelea kuwepo miaka 100 tutafanya nyingine. Kwa tuko kwa mikondo.
Hata akipiga mtu unapokea, ingawa unapokea, hatuna shida na simu zetu, si ndio? Hiyo hapo, hiyo ni nani hiyo diploma.
Leo ni siku njema Mungu ameifanya, njoni tufurahi wote tuimbe, Mungu ni mwema. Leo ni siku Live just for the fame. Some people live for the power. Some people want it all, but I don't want nothing at all.
Namtambulisha mume wangu mpenzi mpendwa aliyenilinda tangu aliponioa hadi leo tunafikia miaka 50. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Amekuwa mume, amekuwa baba, mpaka leo tuko hapa kwa ajili ya yale ambayo mmeyaona mahali hapa.
Watoto ambao Mungu ametubariki nao katika miaka hii 50.
Tunamshukuru Mungu sana. Tuliona tukiwa wawili, lakini ona familia jinsi ilivyoongezeka. Tuna sababu ya kusema Mungu asante. Tuna sababu ya kumrudishia Mungu tukufu kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ameifanya katika familia hii.
Familia yetu hapa leo tuna furaha kubwa sana ya kutimiza hii siku maalum ya wazazi wetu.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli, kwa sababu sisi ndo tuna picha tangu tunakuwa mpaka hii tumefika. Kusema ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu ukiangalia jinsi watoto tulivyokuwa, kwa sababu mimi na Elia ndo kwa udogoni tulikaa sana na wazazi, alafu tuliwasumbua sana. Yaani kwa anamaanisha kwamba mimi na Elia tulikuwa tundu sana. Alafu sasa nashangaa ngoja nikiseme tu hicho. Mama yetu alikuwa mkali sana. Unaona bwana, sasa unakuta Elia, yani tulikuwa tunachapwa kwa zifai. Ilifikia mahali sasa alikuwa anachapwa na ule ugongo wa kufagilia, ule ugongo ile gongo la fagio lile. Elia ndio alikuwa anachapwa na lile, alafu mimi mpira wa kuchukua kumwagia maji. Kwa sababu fimbo tulishapigwa sana, zinakatika katika tunarudia. Kwa hiyo yani tunakumbuka vitu vingi ambavyo tumepitia, lakini imefikia sasa hivi mama alishakuwa kama mshikaji sasa, sio yani tunakaa vizuri, sio tena kama zamani ukimwona mama unapitia huko. Lakini sasa hivi tunakaa na mama mna kweli mambo mengi sana kwa kweli.
Kwa niaba ya wenzangu wote, napenda nimkabidhi mama na baba Temba.
Tunamshukuru sana Mungu.
Tumejitahidi, tumewanunulia gari mpya.
Kwenye mabano mmeandikwa Lawa Group.
Oh, ni mbuji na koma.